Lakini watu wamjuao Mungu wao, namba moja, watakuwa hodari kutenda mambo makuu. Namba mbili, watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Baada ya kufanyaje? Baada ya kumjua Mungu wao. Maana ya uhodari unaujua, watakuwa ni majasiri, watakuwa sio watu wa kuyumbishwa na chochote, watakuwa ni watu wenye misimamo, watakuwa ni watu ambao hawaogopi uchawi, hawaogopi uganga, hawaogopi matatizo, wala hakuna changamoto inayoweza kuwatoa kwa Mungu, kwa sababu wanamjua Mungu wao. Lakini anasema watafanya mambo makuu, yaani biashara yao wakiingia watu hawa, haijalishi itakufa mara ngapi, lakini watahakikisha inakuwa kubwa. Haijalishi ni tabu gani itawakuta, kwa sababu wanamjua Mungu wao, watafanya baadhi ya vitu kuwa salama. Lakini Ayubu ya 22 mstari wa 21 anazungumzishwa kiti hichi. Marafiki zake, mmoja kati ya marafiki zake anamwambia neno hili, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. The moment mtu anamjua Mungu, the moment huyu mtu anamfahamu Mungu wake, mara zote anakuwa na amani, mara zote hakuna kitu ambacho kitamuharibu maisha yake. Afu anakuambia ndivyo mema yatakavyokujilia. Shida kubwa ambayo tunakuja kuipata leo hii, tupo na wanafunzi hapa, tupo na vijana wadogo hapa, lakini katika ukuaji wao wazazi wao hawakuwafunza kwa habari ya Mungu, wala watu waliowazunguka karibu hawakuwa introduce kwa Mungu, kumfahamu Mungu ni nani, kufahamu uwezo wa Mungu kwenye maisha kwao. Hawana mkutano na Mungu, hawajawahi kukutana na Mungu, hawamfahamu Mungu, hawamjui Mungu. Kwani mtu huyu ni rahisi kutenda dhambi, mtu huyu ni rahisi kufanya mabaya, mtu huyu ni rahisi kutenda chochote, kwa sababu ndani yake hakuna hofu ya Mungu, wala ndani yake hakuwahi kuambiwa habari za Mungu, wala ndani yake hana chachu yoyote ya Mungu. Wazazi hawakumpeleka kwa Mungu. Anamwambia Ayubu, mjue sana Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Anasema lakini wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, nao watatenda mambo makubwa.